Fresh kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Umechangamka?
Ah, sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Sakho Simba kama inavyojieleza jezi yangu ya nyuma.
Asante.
Naam, naitwa Pape Sakho Simba ndio mwenyewe. Nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Jambo letu kubwa zaidi. Tumeshazoea kwenda makundi, tumeshazoea kwenda robo finali. Kikubwa zaidi tunapoenda kushangilia sisi hatushangilii kwamba tumeenda makundi, tunaenda kushangilia kawaida kama tunaelekea nchi ya ahadi. Kwa leo hii sio kama wenzetu ambao wameshangilia kwenda makundi, kuingia makundi, wameshangilia sana. Sisi hatuko hivyo, kama alivyosema msemaji wetu Ahmed Ally kwamba sisi tutashangilia pale tutakapoingia nusu fainali na sio makundi.
Tuendelee.
Naam, nusu fainali, tukiingia nusu fainali tutafanya sherehe kubwa wana Simba Sports Club.
Wana Simba. Kibarua watu wanasema leo kigumu kweli kweli. Inaonekana kama Power Dynamos naye anakaza.
Sio kwetu sisi. Kama mnakumbuka alikuja mwenzao Nkane, alitufunga kwao goli 2-1. Tukaja huku tukapindua matokeo na wenyewe walitufunga goli 1 na sisi tukapiga goli 3-1 kwa goli la kisigino la Chama, Clatous Chama kule kwao na huku Chama atafanya vile vile.
Alichofanya Chama huko atafanya vile vile. Lakini mnaonekana kama hamjauzoea uwanja wa Chamazi ambapo nyinyi mmezoea sana pale Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa. Ni kweli kabisa tumeuzoea ule uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini mimi najua kwamba mchagua jembe si mkulima. Mchagua jembe si mkulima. Sisi ni wakulima, popote tunaingia kupiga jembe. Yaani jembe letu liko pale pale.
Jembe lenu liko pale pale.
Naam.
Power Dynamos ukiwaangalia kwa jinsi walivyo, wanacheza vizuri na kuna baadhi ya wachezaji wenu wametoka pale. Huoni kama kutakuwa na ugumu kiasi?
Mimi nakwambia tu mtangazaji, ugumu kwa Simba hamna, ni sawa na kuchovya mkate kwenye chai kwa mechi ya leo. Ugumu hamna, ni sana kuchovya mkate kwenye chai. Hauwezi kuwa mgumu mkate kwenye chai. Hapa wamekuja sehemu Tanzania ni sehemu ya machinjio. Timu zote zinazokuja hapa zinajua kwamba Simba ni timu ya aina gani. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba wana Simba, mashabiki wa Simba, tujitokeze kwa wingi, japo kiwanja chetu ni kidogo ambao tumekuja leo hapa, sio sawa na kule kwa Mkapa ambao tumezoea likiwanja likubwa, lakini leo hii tutajaza hivyo hivyo na wengine tuliobaki tuangalie kwenye mabanda mpira.
Simba mnapendelewa, mna Super League, mna hii kombe la mabingwa, mambo yote hayo.
Naam.
Labda kuna mtu mwingine anatamani kuyapata.
Hawezi kuyapata. Aliyopata kapata tu, aliyofanyikiwa kafanyikiwa tu. Simba kafanyikiwa, wao watajikongoja hivyo hivyo, lakini aliyopata kapata. Yaani kila kitu hapa Tanzania, Yanga au mwenzetu upande wa pili ameanza kuitwa Yanga, ameanza kuchukua ligi kuu, lakini kimafanikio kwa Simba alivyofika hata kaa afike, kwa sababu kwanza Simba kaanza kucheza mwaka 93. Sawa. Kombe dogo tumecheza 93 kama wenyewe walivyoanza leo. Sawa, wakaingia na wenyewe wakacheza fainali wakatolewa. Na sisi vile vile tumeanza kwenda makundi kuliko Yanga. Tumeanza kuingia sie makundi klabu bingwa kuliko Yanga. Na vile vile tumeanza kwenda robo fainali kuliko Yanga. Yanga hajawahi kufanya kuingia robo fainali klabu bingwa. Kwa hiyo tunahakikisha kila kitu wanatufuata sisi, sio wao tuwafuate sisi. Wao wanatufuata. Tulichofanyikiwa sisi na wenyewe wafanyikiwa kama tulichofanyikiwa sisi.
Lakini mechi ya leo tumeona hamjafanya hamasa yote, kitu ambacho hatujakizoea kwa nyinyi wana Simba.
Uwanja ni mdogo. Hivi unafanya masiara na wanasimba nini? Wanasimba wanatoka Mlogolo, wanatoka Mbeya, wanatoka yani mikoa yote wanatoka hapa. Sasa hii hamasa imekuwa ndogo sana kulingana na uwanja ni mdogo. Uwanja ni mdogo sana.
Mtani umemuona lakini jana?
Mtani hana mpira. Hivi wewe, mimi nakwambia nchi zenye akili, nchi za wenye akili, Waarabu wenye akili zao wanakuja hapa wanamhofia Simba. Yanga nani? Tuangalie kwenye makundi, tutaenda kujua nani kati ya Simba na Yanga. Tutajua makundi. Asante sana.